Na tukisalia kwenye hayo, tathmini ya kwanza ya elimu ya sekondari ya vijana wa humu nchini Kenya KJSEA ilianza vyema katika kaunti ndogo ya Malindi, huku watahiniwa 25,631 wakitarajiwa kufanya mtihani huo na katika vituo 78. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Malindi, Rashid Roba Adan, ama ukosefu wa usalama na hata utovu wa nidhamu.
We have the exam for KPSEA and KJSEA. For KPSEA, we have 82 centers, and KJSEA, we have 78 centers. The total enrollment for KPSEA is 36,038 for both cadets, boys and girls. For KJSEA, we have a total of 25,631 for both boys and girls. So far, we have not encountered any challenges. The exam has actually moved as planned.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi, huku mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 na 9 ya KPSEA na KJSEA iking'oa nanga katika shule za msingi na sekondari msingi kote nchini, serikali na wadau mbalimbali wanahimizwa kuanzisha mpango wa kutoa chakula kwa watahiniwa hasa katika shule zilizoko mashinani. Wakizungumza na wanahabari baada ya kupokea chakula kutoka kwa wahisani, wazazi na walimu wa shule mbalimbali katika wadi ya Kambe Ribe, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wamesema kuwa watoto wengi hukosa chakula cha mchana wanaporudi nyumbani kutokana na hali za uchochole, jambo ambalo huenda likaathiri pakubwa wakati wa mitihani.
Watoto wetu wote ambao wanafanya huu mtihani, kwanza mafanikio, alafu tunaomba wazazi wakati watoto watarudi manyumbani muwatulize kidogo ili waweze kufanya revision ya mtihani wa kesho.
Kwanza tuwe kielelezo katika jamii, tuweze kukusanya resources zetu kidogo tusupport shule zetu za hapa nyumbani. And then secondly, tuta approach investors na partners wengine waweze kuja kutusaidia. Sisi tuko na ushawishi ambao tunaweza tukazungumza na wenzetu kuja mbele na kusaidia shule zetu.